Yanga oye! Safi sana. Niwape pole, lakini pia niwape hongera ya dhati kabisa. Jua ni kali, lakini mapenzi yenu kwa Yanga ni makubwa kuliko maumivu ya jua ambayo mnayapata hapa. Sawa. Kwa hiyo poleni sana na hongereni sana kwa hamasa ambayo mnaionyesha siku ya leo. Naona wenyewe mnafurahi namna inavyokuwa raha mkitaka kufanya hamasa, mnakuja kwenye jengo la klabu yenu na mnafanya hamasa. Wenzetu kwa sababu hawana mahala pa kukutana, hamasa zao ni Mikoroshini, Tandika, wanakutana sehemu za pilau, lakini nyie kwa sababu ni mashabiki wa timu kubwa, timu bora, mnakutana klabuni kwenu kufanya hamasa. Kwa hilo niwapongeze sana na niwaambie huu ni mwanzo wa mengi mazuri ambayo yanakuja. Nimezungumza na mratibu wetu wa hamasa hapa Mr. Clifford, nimemwambia ahakikishe wanachama wote na mashabiki wote waliokuja hapa kwenye hamasa wasiondoke kabla hawajapata tiketi zao kwa ajili ya mechi ya kesho. Wote wote, kila mmoja. Na tumepanga hapa utaratibu unaoendelea kuwa mbele, watu wote hao utawasajili kwenye kikundi kimoja, tutawatafutia uniform kikundi chote hichi, watakuwa na uniform zao. Haya mambo yanawezekana, sio magumu, yanawezekana. Kubwa ambalo ninawaomba ni tuendelee kuwa pamoja, tuitangulize timu yetu mbele, tusikubali kuwa mashabiki oya oya, tusikubali kuwa mashabiki wa kusukumwa na matokeo. Tuwe mashabiki ambao tunaipenda timu yetu katika nyakati zote. Hapa jua ni kali, lakini mmesema hapana, tunakwenda klabuni kwa ajili ya kuipa hamasa timu yetu. Na niwaambie, kwa maandalizi ambayo viongozi tuko nayo, kwa morali ambayo wako nayo wachezaji, kesho Waarabu hawana watapocomokea. Hawana. Tumeshajifunza tulipokosea. Wale Waarabu wa kwanza waliochurupuka na sare, wale ndio wa mwisho. Wanaofuatia kutoka kesho ni vipigo tu. Uwanja wetu wa nyumbani Benjamin Mkapa lazima uwe eneo ambalo wapinzani wanaogopa kuja kucheza na Yanga. Na kesho tunaanza huo mfano wa kuwatumia hao Waarabu wa Tunisia. Kwa hiyo niwaombe tuendelee na hamasa. Huu wimbo ambao tumeutengeneza ni wimbo ambao naamini kupitia nyie ndio mtakuwa waasisi wa huu wimbo, na historia ya hii club itawakumbuka wote nyie kwa kufanya hamasa na kutengeneza wimbo rasmi kwa ajili ya klabu yenu. Wimbo huu tutaanza kuushangilia kesho kwa maelekezo ya waratibu wetu hapa, na naamini tutakuwa na eneo ambalo tumeshaliandaa wote watu wa hamasa, mtakaa hapo na mtashangilia kutoka dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Inshallah kesho ni siku yetu ya kufurahi. Kesho haiwezekani sisi kwenye ligi ya nyumbani tunapiga tunavyotaka watu wa hapa, alafu tukienda Afrika tunapata shida. Sisi kama wakubwa wa ligi hii lazima ukubwa wetu uanze kuonekana kesho kwa kutoa vipigo pale Benjamin Mkapa. Kwa nafasi hii nimkaribishe mratibu wa vikundi vya hamasa azungumze machache kwa ajili ya utaratibu wa kutoka kesho kuelekea uwanjani. Karibu sana.
Yanga oye! Yanga oye! Kama ambavyo mmekuwa tukikutana kidogo kwa muda wa wiki moja au wiki mbili na kupeana maelekezo, hamasa yetu ni kutengeneza vikundi viwili vikubwa vya ushangiliaji, nyuki wa kijani na nyuki wa njano. Kwa hiyo kesho kutakuwa na nyuki wa kijani na nyuki wa njano, goli hili na goli tunataka yule Mwarabu apigiwe kelele kweli kesho, apigiwe kelele. Mimi sina mengi zaidi ya hapo, ni mtakuwa na dada Jessica, lakini pia watakuwepo watu wengine ambao wanapenda kufundisha zile nyimbo ambao nimepata maombi ya watu kama wawili watatu.
Watakuja mbele nao pia watafundisha baadhi ya nyimbo zao, tutajifunza, then tutajigawa nyuki wa kijani, nyuki wa njano, ili kesho tunapokwenda tunajua kabisa kwamba bwana, mimi nyuki wa njano nitakuwa hapa, nyuki wa kijani nitakuwa hapa, lakini vingine tiketi tutapata hapa hapa. Haya, asanteni. Namkaribisha dada Jessica pia aongee kwa ajili ya ku
Jessica akachoka, mnyanyueni hapo. Mara kachoka huyo. Achoki huyu.
Panda kwa juu kidogo, panda kwa juu.
Achoki.
Oya wanangu vipi? Wanangu wa Yanga vipi? Wanangu nyuki wa kijani vipi? Wanakwambia Yanga kwanza, mtu baadaye. Uongo kweli? Sasa kesho alivyosema kiongozi wangu Ally Kamwe na Cliff, Yanga kwanza mtu baadaye. Yanga kwanza mtu baadaye. Na usichukue tiketi ndugu yangu kakatu. I swear ndakusaka. Mnanijuaga mimi nataka sako la nyani. Chukua tiketi ukafanye kazi ambayo tunaenda kuifanya saa hizi. Unajiona uwezi kaa pembeni. Tiketi tutagawa kwa utaratibu, usiwe kwa ugomvi. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Kesho ni kuamsha mwanzo mwisho. Kama ni Mkristu, kama ni Muislamu, unayetumia kitu chochote, kesho Mwarabu hatoki. Tumeelewana jamani? Mwarabu hatoki? Mwarabu hatoki? La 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 la. Ya Afrika. Twende. La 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 la. Yanga Afrika. La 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 la. Yanga Afrika. Asanteni sana, nawapenda sana. Asanteni sana, nawapenda sana. Tujitokeze kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi. Viongozi wako pamoja na nyie. Na hii ndo tunaanza. Ally Kamwe kashaongea. Wale wenzetu wanakutana uchochoroni. Hata sehemu tu ya kukatia ugali, hata keki pale kwao hawana. Choo tu kwao shida pale. Walambo zinatupwa chini. Asanteni viongozi kwa kutujengea jengo kubwa ambalo tunaweza kukaa hata watu 1000 na kufanya mazoezi. Pongezi kwao. Piga kelele kwa Yanga yake. Asanteni sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.